Na mtazamaji, ni Jumapili njema ambayo Mungu ametubariki siku ya leo, na ninatumai ubuheri wa afya mahali popote ulipo. Karibu tena ili tuendeleze habari zetu vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini. Siku ya leo ikiwa ni siku ya kuabudu, William Samoei Ruto atakuwa anaenda kuabudu mahali ambapo yeye angependelea. Lakini mtazamaji wangu, wachungaji wamekuja kugundua ya kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye anafanya kinyume na matamshi yake ama kinyume na vile ambavyo anawaahidi Wakenya. Pale mwaka wa 2022, mtazamaji wangu, kabla William Samoei Ruto hajaingia kwenye uongozi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kwenda kanisani. Alikuwa ameweka kanisa karibu sana na alikuwa anapenda kuomba wakati alikuwa anagombania kile kiti cha urais, na kanisa liliweza kumwamini sana sana, mtazamaji wangu, na hata kanisa lilihusika kueneza zile ajenda za William Samoei Ruto ama kuspread yale mambo ambayo William Samoei Ruto alikuwa anawapromise Wakenya. Walikuwa na matumaini ya kwamba William Samoei Ruto akiingia kwenye mamlaka atakuja kuwasaidia ama atakuja kuwaletea mambo mazuri. Lakini mahali imefika sasa hivi, mtazamaji wangu, hata wachungaji na viongozi wa makanisa wamekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto ni tofauti na yule William Samoei Ruto ambaye alikuwa anapiga magoti kanisani, ambaye alikuwa anaomba. William Samoei Ruto ambaye alikuwa analia hadi kanisani wakati anaomba, kwa sababu vile vitu ambavyo vinatendeka sasa hivi, mtazamaji wangu, ni kinyume kabisa na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amenyenyekea kabla hajapata uongozi. Kwanza kabisa, swala la judicial killings, swala la abductions, William Samoei Ruto aliweza kuzungumza na kusema ya kwamba hilo ni jambo ambalo halitatendeka ndani ya serikali yake. Lakini hivi majuzi, mtazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, tuliweza kushuhudia vile ambavyo waandamanaji waliweza kuuawa, vijana wetu waliweza kupigwa risasi, wengine walikuwa abducted. Yaani mambo ambayo hawakuwa wanatarajia sasa ndio yamekuja kufanyika. Na viongozi wa dini wanaangalia haya mambo yote, na William Samoei Ruto siku ya Jumapili ikifika pale ndio anakimbilia. Yaani yeye anafanya tofauti, lakini anakimbilia pale kanisani. Wale vijana ambao wanaumizwa kule kwenye maandamano, wale vijana ambao wanakuwa abducted, wazazi wao ndio wako pale kanisani. Na sasa William Samoei Ruto anakimbia pale kanisani. Yaani inakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuaminika tena. Kanisa sasa hivi, mtazamaji wangu, limejitenga na William Samoei Ruto. Mpaka ilifikia mahali, mtazamaji wangu, William Samoei Ruto akienda kanisani anaenda na security. Yaani ndio uingie pale lazima upigwe search, usije ukakuwa umeingiza kitu kibaya pale. Yaani ako na wasiwasi sana. Sio kama vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa ana interact na Wakenya hapo awali, ama alikuwa ana interact na watu kanisani. Sasa hivi yuko na hofu sana, lazima atembee na maofisa wa usalama wengi zaidi kwa ajili ya kumlinda, kwa sababu kila mahali anaenda yeye anakuwa rejected. Akizungumza kitu, wangapi wanakubaliana na mimi? Wanasema hapana. Wangapi wanasema yeye hakuna mtu anakubali, kwa sababu yeye amekuwa ni mtu wa kutenga, yeye ni mtu wa kupromise, yeye ni mtu wa kupanga. Kwa hivyo Wakenya wamechoka, na hivyo hivyo ndivyo kanisa pia limechoka na yeye. Nataka tu nikupe fursa, mtazamaji wangu, uweze kupata ujumbe kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kanisa wakituma kwa William Samoei Ruto. Alafu mtazamaji wangu tutaendelea.
Mtu ameiba pesa, alafu akiiba mnaenda kwa barabara kumtetea ati ni kabila yetu anaingiliwa. Na hiyo mamilioni wewe umepatiwa 50, alafu unaenda ukibeba matawi kwa barabara ukienda kumtetea na ni 50 bob umepatiwa, ama 200 ama 500. Sio ni kosa kufikiria. Sisi tunaona tu hawa ni viongozi wetu, ni kabila yangu, acha nimchague. Haujui ya kwamba he has nothing to do with you, hata kama wewe ni wa kabila lako. Kwani kama ni wa kabila yako utaenda kukula kwake jioni akichaguliwa? Lakini kwa sababu sisi hatufikiriangi, viongozi wanakuwa na bahati. Siku ile tutaanza kufikiria, viongozi hawatakuwa na bahati. Na tumeanza kufikiria katika jina la Yesu.
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, huyo ni mtumishi wa Mungu akizungumza mbele ya William Samoei Ruto katika zile ziara zake za kisiasa ambazo amekuwa akizunguka hapa nchini Kenya, alafu akapata nafasi ya kuingia kanisani. Huu ndio ujumbe ambao ulizungumzwa mbele ya William Samoei Ruto. Hawa viongozi wamekuwa wakinyenyekea sana wakati wanaomba kura, wamekuwa wanainteract sana na wananchi, lakini punde tu wanapopata ule uongozi Wanasahau wananchi. Wananchi wanaendelea kuumia. Wananchi wanapitia gharama ya juu ya maisha. Na hawa pastors ama viongozi wa kanisa ama kanisa kwa ujumla sio eti liko exempted ati linafaidika kwa njia yoyote ndani ya hii serikali. Vile ambavyo sisi tunalipa ushuru, hata wao ndivyo wanalipa ushuru. Na hata hivi majuzi, mtazamaji wangu, makanisa yalikuwa yameanza kuboycott ama kuanza kufanya mgomo kuhusiana na mpango mpya wa serikali. Serikali inataka kuregulate churches. Yaani ndiposa wewe ufungue kanisa lazima ukuwe na license na ukuwe unalipia. Kwa sababu eti kuna baadhi ya manabii wa Mungu, kuna baadhi ya pastors ambao wamekuwa wakifanya biashara ndani ya kanisa. Wao wanafungua tu kanisa kwa ajili ya kufaidika wao wenyewe, bali sio kwa ajili ya kupeana ujumbe wa Mungu kwa wananchi. Sasa mapasta walisimama na viongozi wa kanisa wakasema kwamba kama kuna pasta ambaye amefanya makosa hachukuliwe hatua peke yake, bali sio eti kanisa zote zimejumulishwa kwa makosa ya mtu mmoja. Kwa hivyo makanisa yalisimama kabisa na kupinga huo mpango wa serikali eti kanisa zikuwe regulated, eti kwa sababu mtu mmoja amefanya makosa. Kwa mfano kile kisa ambacho kilitendeka kule Shakahola, iko ilikuwa ni kisa ambacho kilitendeka hiyo sehemu peke yake, hakikutendeka kwa kanisa zote. Kwa hivyo wakati mnasema kanisa zikuwe regulated, inamaanisha mmeanza kuingilia mambo ya Mungu kwa sababu tu mtu mmoja alifanya makosa. Na mtazamaji, pia katika huo ujumbe wa huyo mtumishi wa Mungu umeweza kusikia vile ambavyo amesema, tuliwachagua hawa viongozi ili wakatuwakilishe sisi kwa serikali, ili wakatufanyie service, ili wakatufanyie kazi, ili watulinde. Lakini sasa mtazamaji wangu, imefika mahali mpaka hatuna uhuru, yani Wakenya hawana uhuru wa kufanya maandamano, Wakenya hawana uhuru wa kupeana ajenda zao kwa serikali, zile grievances zao kuzifikisha kwa serikali inakuwa ni shida. Hata kama mnafanya peaceful demonstration, mtazamaji wangu, kama yale maandamano ya vijana wa Generation Z, tuliweza kushuhudia vile ambavyo maofisa wa usalama walitumia nguvu zaidi kwa kuwapiga risasi, kwa kuwaumiza, kuwatupia tear gas, na ilhali wao walikuwa ni waandamanaji wa amani. Na haya mambo yote, mtazamaji wangu, yatamgharimu William Samoei Ruto pakubwa sana ifikapo mwaka wa 2027. Ile kanisa ambayo alikuwa anatumia kujificha itakuwa ni vigumu, kwa sababu vijana wa Generation Z wanamuinda William Samoei Ruto mpaka kanisani. Saa zingine analazimika hata kuattend church service kwa muda mfupi sana, akiogopa tu asije akakutana na wale vijana wa Generation Z ambao wako na hasira. Kila mahali tu wanamwambia Ruto must go. Yani hawataki story zake, ground imebadilika kabisa, hawataki story za William Samoei Ruto. Mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na ujumbe wa leo, ujumbe ambao ni wa William Samoei Ruto na vile ambavyo promises zake bado hajaweza kuzifulfill, vile ambavyo Wakenya wanahisi ya kwamba hii serikali inaelekea mahali pabaya. Na kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, pia nakukumbusha uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo wa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi ambao hawajapata habari za BM Daily Politics. Usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.